Alexander TV for professional update.
Ya, watu wanazungumza kuwa Nyago ni moja kati ya vijana ambao wanapenda sana kula bata na watoto wa kike. Kitu kama hicho wewe unaweza kukijibu vipi?
Tuseme kwamba ndo uhalisia wangu. Yaani kula bata na watoto wa kike ndo Nyago. Ina maana kwamba niseme kwamba ndo kilevi changu, waga mimi waga situmii pombe, lakini watoto wa kike bro.
Oh yeah.
Bro, napenda sana kozi maisha kutoka kwa babangu mwenyewe ni hivyo hivyo, mwenyewe hivyo hivyo.
Unapenda sana. Kwa umerizi.
Yaani ni familia tumerisi tuseme, yes.
Sasa unadhani kuna faida gani katika kukula bata na watoto wa kike?
Kikubwa tu napenda watoto wazuri. Yes. Lakini seme tu ndo maisha yangu bro.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Kuna tetesi kuwa unataraji kumuongeza Dogo Zuu kuwa mke wako wa ndoa. So kitu kama hicho unaweza ukakiweka vipi?
Mimi kikubwa tu niache watu waongee wanavyojisikia. Cause Zuu ni msanii wangu. Kikubwa ni msanii ambaye mimi nampenda sana.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tuache kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Kwa hiyo tuache watu wazidi kuongea cause Dogo Zuu nampenda kama msanii wangu. Yes. Lakini watu kama wanazungumza ni kitu kikubwa cha kumshukuru Mungu cause watu wakizungumza ndo wanaleta baraka. Dogo Zuu ni mwanamke, mimi mwanaume, lakini
Kwa baraka za wewe kumuoa,
watu wazungumze wanavyojisikia ni baraka za kufanikiwa bro.
kufanikiwa kumuoa.
Tuseme ni baraka za kufanikiwa kiaje? Baraka za kufanikiwa kwa mimi na Dogo Zuu tunafanya kazi moja. Kwa hiyo kama watu wakiwa wanatu complain, yani kama wanatulinganisha ni kitu kikubwa.
Wanawalinganisha.
Kwa nini wasiniambie mimi natoka na Feti? Kwa nini wewe Dogo Zuu? Ina maana kitu kikubwa, mimi nisemaga tu asante kwa sababu wote tunataka mafanikio, yes.
Mimi nafikiri kuwa wanaona viclip vya wewe kupromote Dogo Zuu. Just imagine Dogo Zuu, so kwa kuficha ni kama na jina ambalo limesogea kati ya wengine. So ni kwa sababu wewe unahusika kwa asilimia nyingi kumpromote. Just imagine ngoma ambayo unatoa sasa hivi, Nitavumilia. So utavumilia Dogo Zuu au utavumilia wake zako ambao unaishi nao?
Hii kazi ilikuwa kazi natakiwa nifanye na Shani. Ya, lakini Shani nilikuja kukuta kwamba kwa mazingira hapa kwetu na kitu ambacho mimi na Shani kilikuwa kimetoka hapo nyuma. Niliona watu watajaji kwamba nimeimbia gisi alivyoondoka na nikaona no, acha tufanye Dogo Zuu, lakini kikubwa tu mimi na Dogo Zuu ni tuna ukaribu mkubwa sana. Hata muda ananicall anafanya nini, yes, mkubwa kwa sababu kazi yangu mimi na Dogo Zuu ni kazi moja, inatakiwa tuwe na mawasiliano muda mwingi.
Yeah.
Kwa hiyo niliona hivyo nikamshirikisha, na alivyosikia akaona ni kitu kikubwa akapenda sana. Yes, na kikubwa tu tuseme kwamba tuache watu wazungumze, tusiwape majibu.
Yeah.
Tuache wazungumze wanavyojitakia wenyewe. Kama atasema sasa hivi nishamuoa fresh, akisema kwamba sijamuoa fresh.
Fresh. Ni baraka.
Yes, ni baraka bro.
Ya, katika moja exclusive ambazo nilifanikiwa kupiga na Fighter, Fighter alizungumza kuwa Dogo Zuu ni moja kati ya mabimdada hapa nyumbani ambaye ni mzuri sana kwa upande wa kumchukua kama kuwa mke wa ndoa. So alimsifia sana katika hicho. Sijaelewa kwa nini. So kwa upande wako unafikiri kwa nini?
Dogo Zuu kwanza ni mtu ambaye ana nyota kubwa. Alafu ni mtu ambaye anavutia watu. Yes. Ukija kulinganisha, ukija kumweka na watu wengine ambao waliwahi kuiti hapo, labda niseme tu Shani ndo anaweza kana amemzidi, lakini kwa wengine wote Dogo Zuu amepiga chini. Kwa hiyo nikisema kipindi Shani anatoka aliwashawishi wanawake wengi sana hapa kwetu kufanya kazi. Yes, ina maana ana mchango mkubwa kwa sanaa yetu ya hapa kwetu. Kwa hiyo tukisema Dogo Zuu kutoka Shani, kwa upande wangu Dogo Zuu anafuata. Ni mwanamke ambaye ana mvuto, ana nyota kubwa. Yes.
Okay. Kuna uwezekano ukamuoa?
Uwezekano unaweza kawa na usiwepo. Yaani uko pande mbili. Unaweza kuwepo na usiwepo. Cause Dogo Zuu ni mwanamke, mimi mwanaume, lakini kwenye wanaume wake, yani mfanyakazi wangu, mimi ni bosi wake.
Yeah.
Yes, ndio maana nimesema kwamba uwezekano unaweza kuwepo.
Ilikuwa hivyo hivyo kwa Shani.
Shani kipindi Shani tofauti sana na Dogo Zuu. Watu hawaelewagi tu mimi na Shani. Shani ni mwanamke ambaye nilitoka naye mbali sana kabla hata sijaiti.
Yeah.
Yes. Maana mwanamke ambaye nilikuwa namvizia toka kitambo. Sasa kwenye kipindi cha Gwagude nilikuwa nimekosa mtu wa kumweka pale. Sasa nikaona tukakuwa tunapiga story tu. Akaniambia na yeye anapendaga sana kuimba. Na alikuwa anaimba kwani. Nikasema yes. Nikamshawishi kama mwanamke wangu. Tupangia sasa kwa sababu mimi na safari ndefu na Dogo Zuu. Na mipango mingi na yeye kama atakuwa ridhaa kuishi na mimi. Yes, tunaweza kufanikiwa wote kwa pamoja.
Alexander TV for professional update.